Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan na leo ningependa tuzungumzie kidogo kuhusiana na kupoteza damu nyingi mara baada ya mama kujifungua. Ni sababu zipi ambazo zinapelekea mama kupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua? Na hii ni muhimu kwa mama wetu kusikiliza na pia watu wanaozunguka kina mama hawa ambao ni wajawazito au wanatarajia kuwa wajawazito, kama mume, ndugu wa karibu, kuweza kufahamu ili kuweza kumjulisha wale wamama ambao wanatarajia kujifungua ama ni wajawazito. Sasa twende moja kwa moja kwenye mada kupoteza damu nyingi mara baada ya kujifungua. Hii ina maana gani? Kitaalam hii tunasema ni kile kitendo ambapo ni ile hali ambayo mama anapoteza zaidi ya mililita 500 mara baada ya kujifungua kwa njia ya kawaida, ambayo ni njia inayoeleweka, mtoto na anatoka kupitia ukeni. Pale tunasema mama akipoteza zaidi ya mililita 500, hapa amepoteza damu nyingi mara baada ya kujifungua. Lakini pia tunaweza tukapata maana nyingine ya pili kwamba ni ile hali ambayo mama anapoteza zaidi ya mililita 1000 ama zaidi ya lita moja pale ambapo anajifungua kwa njia ya upasuaji. Na pale ambapo atajifungua kwa upasuaji ambao tunauita elective cesarean section, tukiwa tunamaanisha kwamba huyu mtu amejifungua kwa upasuaji ambao si wa dharura, kwamba alikuwa amepangiwa tarehe na akafanyiwa operation. Kwa hapa akipoteza zaidi ya mililita 1000, hapa tunasema kwamba amepoteza damu nyingi. Lakini kwa yule ambaye amefanyiwa upasuaji wa dharura, labda mtoto amekuwa mapigo yake ya moyo hayaendi vizuri, au amefanyiwa kwa sababu mtoto ametanguliza kitovu, au amefanyiwa kwa sababu labda ameanza kupoteza damu nyingi kabla mtoto hajatoka, tunaita antepartum hemorrhage. Kwa sababu hizi za dharura, mtu akifanyiwa operation na akapoteza zaidi ya mililita 1500, hapa tunasema huyu mama amepoteza damu nyingi mara baada ya kujifungua. Lakini pia ipo maana nyingine ya kupoteza damu nyingi baada ya kujifungua, ni ile kitendo ambacho mama anapoteza damu kiwango kidogo, lakini kinamsababishia madhara ya mzunguko wa damu, ambao madhara ya mzunguko wa damu ni kama inamfanya mama kuwa na kizunguzungu, ikiwa inamaanisha kwamba kiwango cha damu kimeshuka, mapigo ya moyo yanaenda mbio, ama anabadilika, anakuwa mweupe sana, kwamba hali ya damu hali ya mzunguko wa damu kwenye mwili tunaita hemodynamic instability, kwamba anakuwa unstable ama anakuwa na instability kwenye upande huu wa mzunguko wake wa damu. Hapa pia tunasema mama amepoteza damu nyingi. Kwa mfano, mama anaweza akawa kiwango chake cha damu kilikuwa ni kidogo, labda kilikuwa kimeshuka, alikuwa hatumii dawa zile za kumuongezea damu ambazo tunaziita vidonge vile vya damu ambazo tunaita folic acid ama tunaviita FEFO, vidonge vya madini ya chuma pamoja na hizi folic acid. Alikuwa hatumii kipindi kile alipokuwa kliniki. Kwa hiyo kampelekea damu yake, kiwango cha damu kuwa chini. Kwa hiyo itakapotokea amepoteza kiwango kidogo cha damu, hata kama haijafikisha hizo mililita 500 nilizosema awali au hazijafikisha mililita 1000 nilizosema awali, lakini kikampelekea kwamba hali yake ya mzunguko wa damu ikapata shida, moyo wake ukapata shida, ukaenda mbio, akaanza kuwa na kizunguzungu, akaanza kuwa na dalili za kupungukiwa na damu ndani ya mwili wake au kupungukiwa na mzunguko ule unaokubalika wa kawaida. Hapa tunasema amepoteza damu nyingi. Kwa hizi ndio maana nne za mama kupoteza damu nyingi mara baada ya kujifungua. Sasa tuangalie ni sababu zipi ambazo zinaweza zikampelekea mtu akapoteza damu nyingi mara baada ya kujifungua. Zipo sababu nyingi ambazo mama anaweza zikampelekea akapoteza damu nyingi. Kitu cha kwanza ni endapo huyu mama ameshindwa kupata huduma nzuri Kwenye mara baada ya kujifungua, kwa sababu kwa kawaida huyu mama anatakiwa achomwe dawa ya kukata damu mara baada ya yeye kujifungua. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, huyu mama anatakiwa kondo lake la nyuma litolewe kwa utaratibu mzuri unaokubalika, ambao hii tunaita controlled cord traction kitaalam. Na kwa hiyo kama hajapata huduma nzuri kwenye hii stage, hii inaweza ikampelekea akapoteza damu nyingi mara baada ya kujifungua. Lakini sababu nyingine kubwa ambayo inaweza ikapelekea ni kondo kushindwa kutoka, ambayo hii tunaita retained placenta. Retained placenta. Kwa kawaida una hali ambayo kondo linashika sana kwenye mfuko wa uzazi, ambayo inapelekea kwamba wakati wa kondo kutolewa likashindwa kutoka vizuri. Na tunafahamu kondo ni placenta. Mara baada ya mtoto kutoka, kuna kile ambacho kinamuunganisha mtoto pamoja na mama, tunakiita placenta. Lazima kitoke ili mama aweze kubaki na maisha ya kawaida. Kwa hiyo ikishindwa kutoka ile placenta, hapo sasa tunasema kwamba inaweza ikapelekea damu, mama huyu kupoteza damu, kwa sababu bado kuna kiunganishi pale ambacho hakijatoka na kitamfanya kwamba huyu mama aendelee kupoteza damu. Lakini sababu nyingine ni kwamba anaweza akawa mama ameumia kwenye ile process ya mtoto kuzaliwa. Kichwa cha mtoto kimepita pale, kimemkwaruza yule mama kwa namna moja au nyingine, ama kikampelekea sasa akapata michubuko hiyo ambayo ikampelekea akapoteza damu nyingi baada ya kujifungua. Lakini sababu nyingine ni mfuko wa uzazi kushindwa kujiminya vizuri. Hii tunaita uterine atony. Kwa sababu tunaposema tonic ni kile kitu ambacho uterus inajiminya vizuri na inaminya ile mishipa ya damu ambayo inatoa damu kwenye ile sehemu ambayo ile kondo la nyuma limejiachia. Kwa hiyo huu mfuko wa uzazi ukishindwa kujiminya vizuri, kuziminya ile mishipa ya damu ambayo inasababisha damu kupotea, itapelekea huyu mama kuweza kupoteza damu nyingi. Na vitu gani sasa vinaweza vikapelekea huu mfuko wa uzazi ukashindwa kujiminya vizuri? Zipo sababu nyingi. Sababu ya kwanza inawezekana ni matumizi makubwa ya zile dawa ambazo zinasababisha huu mfuko kujiminya, ambao tunaita uterotonic agents. Zile dawa ambazo zinatolewa kwa ajili ya kukata damu. Zikiwa zimetolewa kwa wingi sana, kile kipindi ambacho mama akiwa hajajifungua bado, hii inaweza ikapelekea kitu kinaitwa uterine inertia. Kwa badala ya ule mfuko kujiminya, unajiachia na inapelekea damu nyingi kupotea. Lakini kuna matumizi ya dawa ambazo zinapelekea badala ya mfuko wa uzazi kujiminya, wenyewe una relax. Kwa hiyo hizi tunaziita tocolytic agents. Hizi zinaweza zikapelekea mama akapoteza damu nyingi baada ya kujifungua. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea mama kupoteza damu nyingi mara baada ya kujifungua.